Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Fadhili, I mean, kabla kocha kama hajafika hapa, promoter alituambia kuhusu kupokea baadhi ya ofa za watu ambao wanataka kupata nafasi ya kwenda ku challenge huu mkanda wa WBC Africa ambao ulishinda.
Yeah. Yeah.
Ziko ofa za ndani, ziko ofa za nje. Tuanze kwenye ofa za ndani. Kuna watu wanakutaka bwana, wanataka kupata nafasi ya ku challenge huu mkanda wa WBC.
Yaani kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani kwa ofa za ndani, kwa sababu na imani kubwa sana Tanzania hamna bondia kama mimi. Kwa hiyo wasijisumbue kabisa. Mimi future yangu kuangalia mbele kwa sababu hamna nilomwacha Tanzania.
Wapo wengi mabondia.
Kama nani?
Wapo wengi sana, wapo wengi ukianzia huko juu, sio kwenye heavyweight akina Mandonga, hasa mabondia nao kushuka huko chini.
Hao ni mabondia tunazungumzia kwenye uzito wangu na ndio maana naomba ofa.
Wakina uzito wako nakuja huko, nakuja huko, nakuja huko.
Yeah.
Chini kwenye uzito wako kwenye Super Bantam hapa. Yako majina mengi wakiwemo wakina Tony Rashid ambaye ni bingwa wa ABU Afrika, na mara ya mwisho nilikaa na wewe hapa tukazungumza, watu walikuwa wakizungumza kwamba wanatamani match up ya Fadhili Majiha na Tony Rashid, ukasema wewe haukatai kazi, lakini bahati sio bahati ya kutokea ile kazi.
Yeah.
Na Tony ni mmoja kati ya mabondia ambao wako pia kwenye huo uzito, na bila shaka nafikiri kama bondia ninaamini ni miongoni mwa watu ambao wanatamani labda pengine kupata nafasi ya kufanya hiki ambacho ulifanya, kumiliki hiki ambacho uko nacho.
Yaani kifupi ni waambie wa Tanzania. Sawa bwana. Kwa mabondia wa ndani hamna alomwacha. Tony hana vigezo vya kucheza na mimi. Yaani mimi nahitaji mabondia wenye talent kubwa walionizidi mimi uwezo aniletee hapa ndani.
Kwa hiyo Tony hana.
Yaani hana uwezo wa kucheza na mimi. Na siwezi kucheza na mabondia design hiyo kwa sababu mimi ndo top number 1 Tanzania. Hakuna bondia yoyote zaidi ya kwangu mimi. Kwa hiyo siwezi kucheza na mabondia ambao rank yao iko chini sana. Nahitaji focus kwa sababu nataka kipindi mimi namtafuta Bongani alikuwa kidogo kanizidi vitu. Mimi nilikuwa na nyota 3, yeye alikuwa na nyota 3.5.
Nani huyo? Bongani Malango.
Bongani Malango. Kwa hiyo kabisa ana faida. Kwa hiyo nilipompiga Bongani, rekodi ikiingia mimi bado nazidi kupanda juu. Kwa hiyo siwezi kuwahitajia na nataka watu waliokuwa juu. Tunafikaje kufika nyota 5 au tunafikaje kuitangaza Tanzania kama wapo mabondia ambao wanaweza kufikia rank ile kina Mayweather, kina Manny Pacquiao. Lazima tukutane na watu wagumu ambao wako juu. Tanzania sijaona bondia kucheza na mimi. Bado sana.
Kwa kwenye kilo 55 wafute hayo mawazo.
Wafute kabisa. Yaani wafute kabisa. Mimi nadili na watu ambao nataka mimi nifike pale ninapohitaji. Kwa sababu wapo mabondia wengi na tumekutana nao mabondia wengi ambao wenye renki kubwa. Leo hii mimi nimecheza na Marlon Tapales. Na hii miezi ya karibuni anacheza na Oya. Mimi nimempiga kwao Marlon Tapales raundi 12.
Na wewe nue.
Ya, akaja akabebwa. Kwa hiyo mimi ndoto zangu kukutana kama na watu kama hao.
Ushacheza naye wewe bwana.
Yeah?
Ushacheza naye wewe bwana.
Marlon Tapales nimecheza naye, nimemaliza naye raundi 12 kwao Philippines. Leo hii anacheza na Naoya. Kwa nini mimi mnipe mabondia hawa ambao wabovu kina Tony sio kina nani? Ni kitu ambacho hakipo. Mimi nileteni wale kina Naoya. Yaani kama kunapatikana nafasi hiyo. Naiomba sana serikali yani waweze kuwasupport mapromota ambao sisi wanatuendeleza ili tukutane na watu kama wale. Yeah.
Fadhili katuambia hapa hakuna fursa kwa Mtanzania yoyote kwa sababu wengi hawapo kwenye level ambayo yeye yupo. Kwa hiyo hakuna fursa na tusitarajie kwa mujibu wa Fadhili Majiha. Kocha, unasemaje? Au wewe uko tayari kupokea ofa yoyote ambayo itakayokuja?
Ya bongo.
Yoyote, yani yoyote, hiyo ni bongo ndani.
Kwa kibongo bongo mimi kiukweli kwa level ya Majiha sitamani hicho kitu. Moja, unajua kuna mabondia ambao wanafikiria sasa hivi waliokuwa nje ambao Majiha kapigana nao, wengine wamebebwa kwao. Leo kidogo hata akiniambia bwana yeye tunawaleta Uingereza akina Pobwake la acheze nao, mimi nitafurahia sana unajua. Yaani sio kwa level zetu, mimi natamani kuona level ya juu ujue. Sio level hizi ambazo tupo sasa hivi unajua. Kila siku tupo kwenye level za chini ili iwe nini? Mimi natamani sasa hivi tufanye kitu ambacho kikubwa sana. Promoter Mtanzania unaonisikiliza mimi Kwame, mwenye staili zaidi ya 18 ya kuwakabili wapinzani. Bwana, Hebu tuleteeni mabondia waliokuwa bora. Natamani kuona Majiha anacheza na nyota 3.5, nyota 4, nyota 4.5, nyota 5. Uwezo huo upo na tuna uwezo wa kuwakabili hao watu. Anachokisema Majiha ndo kitu ambacho kipo kwenye management kubwa ambayo sisi tunayo kwa sasa hivi. Hebu kwa sasa hivi tubieni kwanza mabondia wakali, tuone tunafanyaje kwenye kulipambania jambo letu.
Umezungumza kuhusu kuwa na styles au mifumo 18. Hivi kibongobongo hakuna makocha wengine ambao wana hiyo mifumo 18? Yaani why unaamini ni bora kuliko kocha mwingine yote?
Yaani vigezo vyangu vikubwa sana kwa sababu nimefanya mazuri sana Tanzania.
Yeah.
Katika watu ambao mimi mwenyewe bado nachukua usia na nampigia saluti mpaka kesho kutwa, anakufa na ubora wake, ni Master Habibu Kinyogoli.
Yeah.
Baba yangu namkubali na madini mengi sometimes unachukua kupitia kwake. Lakini tukiingia katika makocha wengine tunaangalia vitu tulivyovifanya mafanikio. Twende mafanikio ya moja moja tu tulichotendeka Tanzania. Fadhili Majiha akampiga bingwa wa Indonesia. Fadhili Majiha akampiga Muingereza. Fadhili Majiha akachukua belt Kenya, akachukua belt South Africa. Yaani ni mtu kapata matokeo. Fadhili Majiha akafika level ya kucheza mpaka undercard ya Manny Pacquiao. Kwa hiyo tukija katika hawa makocha wengine wote ambao wapo, sio kama wabovu, ni wazuri kwa nafasi zao. Ndio maana hata wakiambiwa wanacheza na uwanja wa kivita ni lazima wale kona. Chanzo cha Majiha kuto kupata fight Bongo ni chanzo cha kwanza hicho. Wakifikiria na kwamba da bwana sisi hatutaki hao jamaa kwa kama bulldozer. Naamini wazi ili naloliongea hata makocha wengine wote wa Bongo wanajua kama namba moja yao ni nani, kwa sababu anaobisha twende kwenye vigezo sahihi. Nani ana mechi nyingi za kimataifa na tumefanya vizuri, utaipata hiyo kitu, lakini si wadharau na wakubali, ila tuongeze ujuzi zaidi, kwa sababu sasa hivi kuna utandawazi, watu wanataka kuona kitu kinachotaka kuonekana, waone na mafanikio ya mabondia. Sio moja mimi kuwa na top 10 namba 1 Tanzania. Mimi kuna kuwa na top 10 kuanzia wanaume mpaka wanawake wenyewe wanakuwa namba 1 Tanzania. Na hilo swali linawezekanaga na najua leo ukiangalia mimi nishakuwa na bondia wa kike hapa 14 duniani wa 14.
Nani?
Yuko wapi mwanangu boy kakafutika? Felice Joseph Mashauri wa 14 duniani.
Mashauri. Okay.
Ishafikia ujue hivyo vitu. Kwa hiyo ninachoongea sio kama nabahatisha, ni vitu ambavyo kweli navifanya kwa sababu lengo kufika mbali. Nashukuru sana HB kwa alichokifanya hiki. Mimi sina cha kuwalipa, Mungu ndo atawalipa, kwa sababu wamefanya kitu kikubwa. Majiha ni dhahabu ambayo ilikuwa kwenye vumbi inaanza kung'aa kwa sasa hivi. Kama HB wamekuja, tusirudishane tena nyuma, tufike basi, tupige hatua moja mbele ili tusogee, tufike tunapotaka. Naamini tukipata akina Majiha wanne wenye nyota 4 4 Tanzania yetu kwenye boxing itakuwa, kwa sababu watakuja mabingwa hapa. Lakini leo tukiwa tuna nyota 4 tunarudishana tena, unajua sisi mtu ana nyota 1.5. Hii vitu ambavyo havi make sense kwa upande wangu mimi, lakini
Sasa wewe ni kocha bora, unaamini hivyo Tanzania? Kocha bora huwa anatoa product bora.
yeah.
Wewe bwana unaamini ni bondia bora Tanzania kwa sasa? Na kwa nini?
Yaani ni kwa muda mrefu tusema, unajua kama wanavyokuambia kuna kipindi tulikuwa hatuonekani. Lakini tunashukuru HB Sadeki kwa kuweza kuturudisha tena mjini. Na sasa hivi, yani sio sasa hivi, huu ni mwendelezo. Nataka niwafanyie makubwa sana wa Tanzania na wakae wakijua kabisa kama Tanzania kuna bondia bora Fadhili Majiha.
Kwa ni bondia bora unaamini hivyo?
Mimi ni bondia bora, sio leo tu, miaka yote inayokuja. Sipoagi yani. Wanajua wenyewe kwa sababu mimi nikiwa sifanyi mazoezi nafanya mazoezi, ila ukiniamsha swala la kusema bwana ingia ulingoni, yani vitu ninavyovifanya ndio vya design la kiepenyani vile. Kwa sababu ubongo wenyewe unafanya kazi sana.
Tomato nini? Tomato ndani yake, chumvi chumvi, pilipili.
Tomato kidogo, chumvi, pilipili haitakiwi.
Na okay, kwa ni tomato chumvi kidogo.
Yani hivyo vitu hivi. Yani hivyo utawala.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.